Pekee sikutarajia hiki ambacho nimekiona kabisa kabisa. Tunawashukuru sana kwa kweli.
Lengo letu la tamasha ambalo limetukusanya hapa, tamasha la nguvu ya huduma ya kwaya, moja ni kuendelea kuiweka Radio Uhai FM karibu na watu. Kuiweka karibu na watu ni kwa namna hii, tumekusanyika hapa kwa pamoja. Lengo letu kwetu sisi limefika kwa 100% kuweza kukutana hapa kwa pamoja. Tusiimbe tu kwenye kanisani kwa sababu tumepewa sauti, lakini lazima tujue kwa nini tunaimba. Lazima tujue wanakwaya. Kuna mwanakwaya mwingine basi kwa vile anajua kuimba sauti ya kwanza, asipokuwepo basi kwaya haimbi kwa sababu mwongozaji hayupo. Hiyo tunataka tuiondoe. Tunataka kwaya zetu za manispaa ya Tabora ziwe na nguvu ndani yake. Yaani waimbaji wakisimama hapa mbele kweli inajulikana kweli waimbaji wamesimama hapa mbele. Hata mtu anaweza kuokoka kupitia kwaya. Ukiimba tu mtu anaokoka kupitia kwaya. Kwa hiyo natamani sana kwaya zetu ziwe na nguvu ndani ya kanisa, na mwanakwaya pia atambue nguvu iliyopo ndani yake katika uimbaji. Kwa machache hayo niwashukuru na niwakaribishe sasa kwaya zote ambazo zimeweza kufika mahali hapa. Takriban tunazo kwaya 24. Tunawakaribisha sana tuweze kuona huduma ambayo ipo ndani yenu. Tunawakaribisha sana kama Radio Uhai FM.